Lile bwana, mpira kwanza ukuisha.
Ule mpira haukuisha.
Mpira ukuisha kwa sababu Kibu baada ya kufunga goli kwanza yellow card alipata?
Kwenye mechi ya Simba na
Hakupewa.
Sasa alivua jezi. Sheria ya mpira ukivua jezi hata kama umefunga goli lazima upewe yellow card. Kwa hiyo ule utata kati unaendelea, hata yellow card ya kupewa na mpira haukumalizika. Asidanganye umma. Kwa hiyo hapa si tumuombe Mwenyezi Mungu ya kwamba kwa kuwa wa wenyewe wamesema timu ya haieleweki. Yaani huyu ni mmoja kati ya watu ambao wamekubali Simba ni mbovu. Haieleweki.
Hatujasema mbovu.
Sasa kama timu haieleweki ni utindio wa ubongo.
Yaani maana yake nini? Mfumo tuliokuja nao safari hii sio wa kueleweka mbele ya waandishi wa habari na washabiki. Lakini ushindi unapatikana. Sio umeelewa mpaka hapo? Kwa sababu kumbuka hii mechi ya 15 tunacheza. Na zote tunashinda. Maana yake nini? Ahmed Ally anapotoka kwenye
Mlipigwa moja.
Sasa na kama unashinda ushinde kamkumbe.
Moja tulifunga. Ahmed Ally anapotoka mbele ya waandishi wa habari anawapumbaza watu. Nyinyi muone Simba, lakini mbona Simba inazidi kwenda?
Yule anajua. Na
Huyo huyo ambaye mnasema yuko bora nyumbani anafungwa.
Nikusihi mchungaji.
Ila sisi wote tunashinda nyumbani.
Ahmed Ally ashamkuta mengi sana. Ashatishiwa hadi kwenda Mbagala kupigwa mawe yule. Anaelewa anachokizungumza sasa hivi, hataki kuwaingiza watu kwenye mkenge kuambia kwamba wana timu bora wakati timu bora hawana. Ndio maana anakwepa mapema. Na unajua nilikuwa nawasikiliza, nilikuwa live kwenye YouTube wakati natoka nyumbani. Mazingira mvua kama ulivyokuwa unasema na Vodacom. Yaani mazingira mvua ndio yamenifanya nichelewe. Lakini uzuri nilikuwa live YouTube na wasikiliza. Ahmed Ally sio mtu wa kawaida sasa hivi kashtuka. Yaani kaona mwanzoni nilishatishiwa mpaka kupigwa mawe Mbagala. Sasa hivi nikianza kuambia hawa madunduka kwamba timu ni nzuri wakati timu ni mbovu.
Hawa Simba.
Madunduka bwana, wana usimba gani?
Yaani huo mtego ambao anatumia Ahmed Ally mimi nimeuogopa sana. Ndio triki ambayo tumekuja nayo safari hii. Ni kama hatueleweki, lakini baadaye watu wanatuelewa. Watu wanasema hii timu kwenye ujenzi. Sasa hii kwenye ujenzi mbona mechi anashinda?